Hujambo tena wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji, tuna wasalimu na tunatumai kwamba mko salama na siku imewakalia imewaendea vyema. Pia sisi tunasema tuko salama kabisa na tumeingia tena kwenye kipindi chetu cha Rhumba Express. Tunakuletea jioni hii njema kutoka kwenye studio zetu za Planet GIM. Kumbuka leo ikiwa ni siku ya Friday ama Ijumaa ya tarehe 15 mwezi ni wa 12 mwaka ni wa 2023. Tunaendelea tu pale kutamatisha mwaka huu wa 2023 ili tuweze tuingie kwa mwaka wa 2024. Na tunatumai kwamba pia mwaka wako pale umekuwa mwema, umekupeleka vyema na uko na sababu zile nyingi za kumshukuru Mungu. Nitamkaribisha tu mwenzangu Bwana Wodbella aweze pia kuwakaribisha kwenye show kabla tuendelee.
Nawasalimia nyote wapenzi watazamaji. Jioni ya leo tunashukuru kwa kuwa tuko tena katika hii show ya Rumba. Papa Omari, vipi vipi bana?
Ndio bwana, poa sana.
Habari ya tuseme habari ya nini? Wiki nzima bana tumekuwa,
Habari ya wiki nzima imekuwa fiti, tumekuwa pale na mashughuli hapa na pale.
yes, kweli kabisa.
Lakini tunasema yote Mungu amewezesha, imekuwa successful leo namna gani?
Na mimi niko sawa, twashukuru.
Wewe umekuwa namna gani?
Mimi nimekuwa sawa, unajua mimi pia nilikuwa nimepigiwa hiyo kahali leave kidogo, so unajua sasa mimi nitabaki kazini bana, wewe sasa ukitembea.
Ulienda Jamhuri, ukabaki huko mpaka leo.
Yeah, nilikuwa nilienda Jamhuri nikabaki Jamhuri, lakini sasa tunashukuru sana manake tumerudi, na najua pia mpenzi mtazamaji, wewe popote pale ulipo, najua umetumiss, tumekumiss pia, lakini we are here for you.
Tuko hapa kwa sababu yako tena jioni hii ambayo tunakutana. Kumbuka show ni ya Rhumba Express, na Rumba ni show ambayo tunakuletea tukuburudishe, tuweze kukutolea mawazo, kwa sababu ni nyimbo ambazo zinaburudisha pale staarabu pole pole.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Inatoa ya kwanza tunapenda kusema ni pole kwa janta, pole kwa wax. Ni hali tu ya kujipigia pole, mpenzi mtazamaji, msikilizaji. Najua jioni ya leo kama jinsi leo pia ni siku ambayo ni ya Ijumaa, na siku kama hii watu wanasema kwamba ni siku tumeanza wikendi,
Weekend ishaanza tayari.
na wikendi pia mara nyingi Friday pia hukuwa na kazi mingi, maanake unapata mtu anapiga shughuli zake, alafu pia mambo kama haya, kuna watu wengi ambao pia wameanza kujipangapanga ili wakaweze kuenda manyumbani, lakini nasi tuko hapa kukujua, ku make sure that umesikiza rumba, ku make sure kwamba uko nyumbani na ujisikie kwamba basi ni masaa vyema, masaa ya kujipumzisha.
Ukiwa pale nyumbani pamoja na Rumba, siku yako ni yenye utulivu, siku yako yenye ustaarabu pale, haina maneno.
Yes. Utulivu kabisa. Kweli kabisa.
Kumbuka show ni ya Rhumba Express. Kama unaingia pale kwenye Facebook na unatuona pale ama unatufuatilia moja kwa moja, ni vizuri tu comment pale useme uko tuned in kutoka wapi ama uko pande gani za Kenya.
Yes. Kweli kabisa.
Na sisi tukiona pale umesema uko pamoja nasi, tunafurahi sana na tunaweza kuwa na nguvu ya kukuongelesha pale.
Kweli kabisa.
Na mazungumzo yetu ya leo pia tunayaleta ambayo itakuwa moto moto hapa, kwa hivyo usiweze kwenda mbali, kuwa karibu nasi ili tuweze kuburudika pamoja.
Na pia mpenzi mtazamaji, kwamba haya ndiyo masaa ambayo tunakupa wewe kwa ajili ya kuburudika nasi. Na kwa kuburudika nasi sio kwamba tunatukubaliana kwamba wewe pia lazima utuambie ni gani ama ni nini kinachokupendeza, ni ngoma gani unayoweza kuhitaji masaa kama haya. Manake ninajua wewe kama mpenzi mtazamaji, msikilizaji, wewe mpenzi wa rumba, kuna ngoma ambazo zinakurudisha nyumbani. Unapozisikiza hata kwa masaa kama haya unasikia kwamba unahisi umeburudika na unahisi kwamba unahisi raha. Sasa zile ambazo zinakupea raha ndani ya roho, hizo ndio tunasema kwamba tuweke hapo katika comment. Unaweza tuma, director wetu yuko hapa, yuko standby, DJ wetu yuko standby ili kuweza kufikia mahitaji ama maombi yako jioni ya leo. Basi tunavyoanza hivi ndivyo tunavyoianza. Ambatana nasi tukaingia katika hii inaitwa feri ama tuiteaje? Hii ni feri ama katika hii safari ya rumba jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Yeah, tukue pamoja mpenzi mtazamaji.
Ya, na Tunafurahi sana kuwa pamoja nawe na tunakukaribisha.
Kweli kabisa.
Kumbuka leo tutakuwa na mazungumzo moto moto, hata acha mengi, moto moto.
Mengi sana.
Kwa hivyo usiende mbali, kuwa karibu nasi na tutaweza kuzungumza.
Moto moto kweli kabisa.
Kumbuka kupitia haya mazungumzo pia tutaweza kukuwa na conversation na wewe pale, engagement pale kwa Facebook, na jinsi tunavyoongea tukiitisha maoni yako, wewe pia pale utaweza kujibu na tutaweza kuwa pamoja katika show hii ya Rhumba Express.
Yes. Kweli kabisa. Lakini kama ilivyo ada, siku kama hii, siku ya Friday, tunasema ni siku ya kufurahia tu. Yaani ngoma kwa wingi, ngoma kwa wingi, ngoma kwa wingi. Basi si wewe jiburudishe tu leo, ama vipi Papa Omar?
Maneno ni kama hayo, na kabla tujarudi ndani ya kwanza mazungumzo, tutaenda tu kuwapatia ngoma moja pale na DJ wetu aweze kuwachezea ngoma moja pale.
Yes.
Tukirudi ndio tutakuwa tunachukua request zenyu na tutakuwa pia tunaleta mazungumzo pale moja kwa moja. Kwa hivyo usiende mbali, tunavyokuchezea ngoma wewe endelea kuburudika na kuwa nasi kwenye show hapa Planet GIM. Tunakuja tukukuletea sasa mazungumzo yetu ya leo na Bwana Wodbella. Bwana Wodbella,
Papa.
leo ni siku ambayo tunataka kuzungumza maneno machache hapa ambayo pia najua pamoja na wasikilizaji wetu wataweza tu pale pia kujumuika nasi.
Yes, baba. Kweli kabisa.
Sasa kuna hii issue.
Yes.
Kuna issue ambayo wanawake wanapenda kusema kwamba hawawezi olewa na mtu ambaye hana pesa.
Aha. Yeah.
You know, there is a, kama kuna siku moja kuna hii group ambayo inaendanga kufanya collect hizi ma street shows kwa huko town, so kule mtaani.
Yeah, yes. Kule mtaani.
Sasa jamaa ile department ya Ignite alivyokuwa pale akifanya street quiz, anakutana na warembo, anawauliza pale, wewe ungetaka kuolewa na mtu wa aina gani?
Yes. Interview yake ya kweli kabisa. Aha.
Do you know the answers these ladies are giving out?
Aha.
And I think it is a mentality of all ladies.
Mentality, yes.
So a lady will say, mimi nataka kuolewa na mtu mwenye ako na pesa, nataka kuolewa na mtu ako na gari, yaani mtu anakaa life poa.
Na sasa huyu mwenye anataka kuolewa na mtu mwenye na mtu ako na gari, ako na sura ya kukaa mbele ama
Unajua siku hizi ukiangalia the largest population ya wasichana between 25 and 30.
Yes. Yes, very true.
Na unajua baadhi yao, wengi wao sana, ukiwauliza ile the kind of a man wanataka,
Yes. They want, yes, very true.
atakwambia nataka hizo vitu zote, the material things.
Yes.
Lakini hakuna siku mimi sijaikutana na mwanamke ama sijaona mwanamke hata kwa hizi videos tunaona kwenye mtandao, mwanamke anaulizwa, wewe unataka kuolewa na mtu aina gani?
Material, yes. Yes. Yes, yes.
Aseme mimi nataka niolewe na mtu ambaye ako na akili ya kujipanga.
Aina gani? Yes.
Like nataka niolewe na mtu ambaye si lazima akuwe na pesa, lakini mtu ambaye anaweza mwambia let us think of opening a hotel na hatuna pesa, alafu mwanze kufikiria venye mtakama hapo na hiyo idea ya kutafuta pesa hata kama ni kidogo, mkama hapo na kale ka hoteli kenye kana kwanga kale kana kibandaski, alafu ndo mkama hapo mgrow mfungue ile hoteli kubwa.
Yes, yes. Hatuna yes. Ikuja. Ya kweli kabisa. Kibandaski, yeah. Mgro, yes.
Sijaiona mwanamke mwenye ako na thinking kama hiyo. Most of the ladies wanafikiria vitu kubwa kubwa.
Kubwa kubwa, yes.
Taka mwanamke ako na gari, mwanamke ako na nini, kila kitu. But lakini swali langu ni je, wewe ukifikiria kwamba unataka kuolewa na mtu ako na hizi vitu zote, wewe mwenyewe ni nini uko nayo?
Yes, yes, yes. Uko nacho. Yes, kweli kabisa. Unajua Papa Omari, hili swala ndio kwa mara mingi sana nimepata kwa saizi imefanya kwamba kuna idadi kubwa sana ya wasichana ambapo kwa kweli ama wamama hawako katika ndoa na sasa hivi sasa wanahitaji ndoa.
Anahitaji ndoa.
Na ukiangalia hata katika ofisi mengi, maofisi mengi ya watumishi wa Mungu, unapata kwamba prayer requests, I cannot guess and I'm very sure 90% of prayer requests Mtumishi, sina nyota ya ndoa.
Sina nyota ya ndoa. Na umenikumbusha kidogo, unajua mimi ni member pale wa Hope FM.
Si, hawa ndio watu wanatafuta nyota ya ndoa. Yes. Wow.
So mara nyingi niko pale tunasikiza yale maombi ya jioni, prayer requests.
Yes. Yeah, prayer request, yes.
Baadhi ya prayer requests mimi naomba niombewe kwamba nipate mume mzuri, mume anayejua Mungu, mume anayejua nini.
Mpate mume. Yes. Na saizi wanasema wamefika mahali wanasema kwamba most of them, they are single mothers and I'm sorry, I'm not
You are not attacking anyone.
siko I'm not attacking anyone.
It is the truth of the matter.
It's just the truth of the matter, but I'm very sorry, my dear viewer ama listener. Most of them unapata kwamba wako na a certain state ya they have single mothers. Sasa wanakuja kusema kitu moja that mimi ni huyu mtoto wangu tu ndio niko naye. Na saa hizi bora anaweza taka mtu yeyote, bora is a male figure na male figure in my life.
Yeah.
Sasa unapata shida inatokea wapi, Papa Omari? Wakati tuko na shida hii kwa hii age yenye unasema kuanzia this age of 24.
24. In fact, right now imereduce, imefika 21.
Saa hii ni 20, hata ni 20.
Ni 20 to 30.
Yes, to 30. At this juncture unapata kwamba wakati mwanamke ama msichana wakati anafaa kufocus na kusimama na kuangalia mambo na masuala ya maisha yake ama kufocus na future yake, yeye anaanza kutoa focus katika the personal anatoa determination kwa yule mtu vile anafaa kukua, anaeka nguvu zake na macho yake na matumaini yake kwa usaidizi ama kwa mwanadamu. Unapata kitu kama hiyo. So unapata mtu anafika mahali ana lose focus, ana lose who she is. Unapata alafu kwa wakati kama huu, one thing that I know ambapo wasichana wengi wanayo kwamba hawatamani, hawataki kuchoka.
Hawataki kuchoka.
Na hii generation hawataki kuchoka. Na they want easy thing.
They want easy things.
Na kuchoka ni kwa njia ingine tunaweza sema hawataki, hawana bidii. Hii generation haina bidii kabisa. Ukiangalia katika wale tuseme wazazi wetu na mababu wetu, mimi ni mtu sana huka na papata kama yule wa karibu alienda kupumzika, lakini kuna wale ambao ninakuwa karibu na wao. Unapata kwamba kwa kile katika kizazi chao, kwa vitu ambavyo wangeangalia kama wanawake ni kwamba ama familia zao wangeangalia kwamba ni bidii ya mtu. Kwanza walitamani kuangalia mtu ambaye anaweza, mwanamke mwenye bidii na mwenye usafi.
Mwanamke mwenye bidii. Sio mwanamke tu yeyote, mwanamke mwenye bidii.
Sio mwanamke. In fact walikuwa wanaangalia mke, hawako wanaangalia wanawake. Maanake wanawake wako wengi, lakini asili ya mke ni yule mtu ambaye ishara mingi inatoka kwa bidii. Unapata huyu ni mtu ambaye angeweza kushughulika na mambo ya shamba, angeweza kushughulika na mambo ya ng'ombe, angeweza kushughulika mambo mengi tu.
Unajua nacheka kwa nini?
Yeah, Papa Omari, niambie.
Najisikiza nikicheka kwa sababu unajua generation yenye tuko sahi.
Yes. Hey.
Mwanamke au wanawake wenye tunaona Nairobi sahi.
Tuna hawawezi papa.
Hauwezi mwambia ati sasa hiyo maneno ati mwanamke sasa yeye atakuwa anaangalia shamba, atakuwa anaangalia ng'ombe.
Kwanza shamba ataangalia saa ngapi?
Kwanza maneno ya ushago ndiyo hawezi sikia hata kidogo.
Ushago kwanza, ambia tu mtu na eti unamwacha ushago hata one week afanye nini?
Afanye nini?
Akiangalia nini?
Lakini kitambo
Yes.
sijui nini ilikuwa na hapa, kwa sababu ulikuwa na mtu anaoa mke, akishaoa mke analeta mke nyumbani, anakaa nyumbani.
Nyumbani. In fact siku ya kwanza mke anakuja, siku anapokuja keshoe, yeye si mgeni tena.
Anaenda kulima.
Kile ambacho kitamfuzu, kitafanya afuzu kukua mke katika boma hiyo ni kwanza wakati anayoamka. Eh?
Wewe unalala unaamka saa 3, unaamka saa 4.
Wanaita mtu unataka kuamka saa 5, saa hizo umeamka saa 5, kile unachofikiria ni t-shirt ya jamaa iko wapi?
Wewe sio bibi.
Avae t-shirt mrefu hivi na aombe chai.
Naombe chai.
Hataki kujua chai kiko vipi. Lakini unapata wazazi wetu, Papa Omari, na hapo nyuma Wangefanya nini? Unapata mtu anaamka kwanza, yeye anatangulia hata mzee kuamka ama yule ambaye ametarajia kuoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata amepiga usafi kwanza, amesafisha boma, amesafisha nyumba pale, asubuhi ameenda zizini, ng'ombe wako nje, na ni mgeni ndio siku kama ya kwanza hivi, Papa Omari, unaona vitu kama hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini sasa kwa generation hii, lakini hatuwezi sema yes, the world imekuwa digitalized, kuna vitu ambavyo haviko, watu wako mtaani, unasikia kweli kabisa.
Mhm. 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 Kweli kweli.
Wengi tumesema kwa kule wengi hawako wamesoma, lakini saa hizi tunaweza sema watu wengi wamesoma. Eh?
Unajua nacheka niko kidogo, wacha tuweze kutambua hao wenzetu ambao wameingia tayari, wako tuned in, wanatufuatilia.
Papa Omari, yes. Ya, acha tuwatambue basi. Wazi kweli kabisa. Yes.
Na tulivyoanza mazungumzo nimeanza kupata pale, naweza pigwa mawe nikitoka hapa nje, naweza pigwa mawe, eh?
Yes. Ehe. Chunga, uchunge usipigwe mawe.
Naambiwa hapa maneno mengi. You are lying. Remember, for me my dream is to grow with someone and not to get a self-made man.
Ehe. Ehe. Is to grow with someone.
Is to grow with someone.
Ehe.
We sawa sawa.
Sasa unapata that is very true. Mwenye anaona like you know what is that is the difference ambazo na pia inasumbua watu wengi, Papa Omari.
Aha. Uh-huh.
Unapata kwamba watu wengi wanatamani kwamba wakaweze kufika kwa vitu vilivyotengenezwa, na vitu vilivyotengenezwa, Papa Omari, hauwezi ukazilinda.
Mhm. Mhm. Okay, I think the difference with the kitambo, unajua kitambo, I think kuna ile mentality ilikuwa kitambo ya kwamba mwanamke lazima akuwe na bidii, mwanamke lazima akikuja kuoleka akuwe tayari, akili yake iko tayari kwamba yeye anaenda kuwa mzazi, kwa hivyo anafaa take care ya watoto, akuwe na bidii ya kutafuta chakula na bidii ya kufanya nini, ambayo huwezi compare na saizi.
Yes. Tambua tu man. Yes. Mhm. Yes. Na bidii. Mhm. Tayari. Mm. Mhm. Watoto, yes. Mhm. Ni kweli kabisa.
Saizi ukicompare kuna ile utofauti kidogo ambao umekuja.
Mhm. Mm. Kweli kabisa.
So ladies, tafadhali, we want to be very categorical.
Mm. Mhm.
Saizi hatusemi kwamba 100% of ladies wanataka ready made men, but kuna wale ambao wako na malengo, wale ambao ukikutana na wao wako focused na mtu mwenye wanataka mtu at least watagrow na yeye, lakini sio wote.
Yes, yes. Mm. Mhm. Mm. Yeah. Mhm. Yes. Mm. Yes. Mm. Watagrow na yeye, yes. Sio wote.
What I was saying is the largest percentage of ladies outside here, you meet them, you ask them, what kind of a man are you looking for?
Yeah. Yes. Yeah. Do you want? Yes.
Anakuambia nataka mwanaume mwenye ako na
In fact wanasema a well stable man.
financial stable.
Financially stable.
Once a lady says financial stable, unaangalia unasema, wewe mwenyewe, if you look at this lady, yeye mwenyewe hajiwezi life ya maisha yake hajiwezi.
Mwenye ako na gari. Ehe. Eh, wewe uko na nini? Yes. Ajiwezi.
Kwa nini? Kwa sababu unapata wasichana wengine saizi, unajua sasa ukiangalia kwanza, ukiangalia sana hapa Kitengela, utapata kwanza kwamba wanadada wengi wanataka this financial stable men, lakini wenyewe ukiwaangalia hakuna kitu ambayo wanafanya.
Kweli kabisa. Mm. Mhm. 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 Man, yes. Mm. Mm.
So huyu mtu hata ukimuoa hakuna kitu ya maana ataleta kwako ama kwa maisha yako.
Wanafanya kweli kabisa. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hatujasema ati mwanamke yeye atakuwa na providea mwanaume, lakini huyu mwanamke hata ile akili ya kufikiria kuambia we can come up with this idea hana, yeye mwenyewe hana.
Hapana. Mhm. With such a yeah, yes, very true. Mhm.
And now unapata this kind of ladies, unaingia pale Nkare ama unaingia pale Quiver, unapata there's this lady, they have smartly dressed with a mini skirt, with a nice dress, they are smelling nice, wako tu pale with maybe they have just bought guarana, waiting for a nice man to come in with money, anulie nyama, wanulie nini, madrinks hapo, wachape, waanze kudance dance wakirukaruka hapo, eh?
Mhm. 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 A nice man to come in, yes. Mm. Mhm. Mhm. Hawa ndio wale wenye wanasema, "Oh, yesterday was late.
Yesterday was lit and this person hana kitu yenye anafanyanga ya maana, like hata mwenyewe hana career.
Yesterday that and that party." Ehe. Ni kweli kabisa.
The
Mhm. Mhm.
lady yeye mwenyewe hata ajielewi, hana anything, ako tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
And that is the kind of ladies we are having today.
Mhm. Yes.
Alafu huyu mtu unaenda kumuuliza, "Which kind of a man are you looking for?"
Mm.
Alafu anakuambia, "I'm looking for a wealth man, a financially stable man."
Mhm. Wealthy man, yes. Mhm. Mhm.
Unaona tunapata shida sana.
Tunapata shida. Alafu Papa Omari, kitu ambayo imeleta shida ya kwamba unajua kweli ile kitambo kulikuwa na bidii fulani, lakini kwa hiyo bidii unapata kwa wengi hawako wamesoma. Sasa ile bidii ambayo ilikuwa inawekwa kwa ile asili ya kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, sasa hivi hiyo bidii katika hii generation I think inafaa kuwekwa kwa masomo. Unaelewa, Papa Omari? Sasa unapata instead mtu Come up na strategy ya kubuild herself to make her a better person before any other thing.
Mhm. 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 Mhm.
Yeye anaweka nguvu kwa kujitengeneza.
Mhm.
Unajua kuna vitu viwili ambavyo pia mimi nasema kwamba ni vitu ambavyo vinaashiria sana katika, ni vitu ambavyo ni vya msingi katika ndoa ama vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha ya mwanadamu.
Mhm. Mhm.
Unapata kwamba bidii ya mtu ndio inaweza kutoa mtu mahali aliko.
Mhm.
Lakini unapata kwa wakati huu watu wengi, instead of working on themselves, but they are working on their beauty at this tender age.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona, unasikia Papa Omari, wanafanya wako na kila mtu ana uwezo wa kufanya kila juhudi ili akuwe mrembo, but ana nguvu ya kufanya kila juhudi ili akuwe tegemeo.
Mhm. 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 Ni kweli.
Ili akuwe tegemeo. So instead of working in yourself, you are working for yourself.
And by the way, do you know what?
Yes.
The idea of somebody going to school and graduating, it is not coming out and looking for jobs.
Yes. He's not coming out and looking for jobs, yes.
But when the idea is when you have graduated, ukishatoka shule, you come out with ideas zile umetoka nazo shule.
Yes.
So ukikuja huku nje, in fact you should be a job manufacturer, not a job seeker.
Manufacturer. Yeah, because most of these people who get into such a level of school, as much as school is concerned, Papa Omari, sio wengi au wote sio eti wamefanya nini, sio wameajiriwa.
Mm. Mhm. Mhm.
In fact, watu wanaenda shule ili wapate idea, and you find that the employees are the C level and they are employing the A level.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona vitu kama hizo, they are employing now graduates.
Mhm.
Lakini ni kwa sababu ya jambo moja, ili ya kufikiria kwamba kuna nguvu.
Ah.
Hakuna nguvu ya prosperity kwa mwanadamu mwingine. Nguvu yako ya prosperity yako iko kwako, Papa Omari.
Mhm.
Na most hii ndio kitu mi naona warembo wengi hawaelewi.
Mhm.
Wanaweka nguvu kwa urembo, lakini hawaweki nguvu kwa yule walio wanapaswa kukua.
Mhm. Kuna fan mmoja hapa, huyu naye tayari nikiweza kutana naye nikitoka hapa mawe na kula.
Ehe.
So she's saying, guy, ati hatuna bidii.
Ehe. Ehe. Ehe.
Next time invite me to speak on our behalf.
Okay.
Alafu make sure not all on okay, sawa.
Aha.
Nimempata vizuri.
Aha. Aha.
Now, this is what we are saying.
Aha. Aha.
I think when we started tulikuwa tunaongea tu generally kuhusu this issue of ladies. As much as they say they want to marry a financially stable, are we also supposed to say that we want to marry a financially stable woman or wife?
Ah, well, yeah. Yes. Stable. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo ama mpenzi msikilizaji, hayo tu yalikuwa ni mambo ambayo tumeyaguzia, lakini kwa kweli mada yetu siku ya leo tunatamani tuzungumzie ni vitu vipi tunafaa kuangalia before tuingie kwa ndoa, yaani ni nini tunapaswa kukuwa navyo and what is the right age to get into marriage, and who is the right partner to marry.
Mm-hmm. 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 And what is the right age?
The right partner to marry, is he a well stable, driving, financially stable man, or is she a financially stable, working, driving lady? Hiyo ndio mambo ambayo tunazungumzia leo.
Kwa kidogo tu tutaweza kuondoka kuingia madukani na tutarudi muda usio mchache, na get tuned, continue to be on live.
Yeah.
Tukirudi tutakuwa tunaendelea na mada yetu, na tunashukuru sana kwa muda wako na karibu tena, endelea kuwa nasi.
Kweli kabisa. Na uchangie.
Wacha tuweze tukupatie tu nafasi uweze kusikiza ngoma kidogo tu, alafu tutaweza kurudi tena.
Kweli kabisa.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, na tunasema shukran kuwa nasi na shukran kuweza kufuatilia hii show yetu. Kumbuka show ni ya Room One Man.
Aha.
Kidogo mtambo yetu imeweza kukatika pale pole kidogo, lakini tuache tuendelee.
Ehe. Yes.
Wacha nisome comment ya Charity Ogutu ambayo inasema kwamba we want men who can think, who can try not ready made. We have to start from somewhere. Papa Omari, tuone kabisa. Okay, Charity, sisi hatuwaonei. And our main discussion was sio kukuwaonea actually, but we were talking about this kind of ladies who want ready-made men.
Yes, yeah. Yes.
And if you look the largest percentage, that's why tumesema we are very categorical.
Yes. Yes.
Hatusemi kwamba 100% of all ladies wote wana lie in the same group. Eh?
Kuna wale ambao ni wanafanya bidii na ni wale ambao mnaweza saidiana nao kufikiria mambo ya kinyumbani, mambo ya maendeleo.
Yes. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Na kuna wale ambao wako na mentality kwamba, and these are lazy ladies we are talking about, wako na ile thinking kwamba wao kazi yao ni kukaa and a man should provide everything and a man should have money.
Yes. Everything, yes. Hata chumvi, hata chumvi.
Usipokuwa na pesa wewe ni mlemavu.
Ni kweli kabisa.
Now look here, for this instance, wewe kama Wodbella, you have married a woman who doesn't do anything, any job, she's just there.
Yes. Yes, Papa. Anything, yes. Housewife.
And a big housewife, because she said she wants a stable working man, a man who has money, right?
Yes. Man, yes. Yes.
And now you have money, right?
Yeah. Yes.
You have married her in the house.
Yes.
Can you imagine that a lady, your wife texting you, uko kwa show saizi, she's texting you, anakuambia kwamba stima imeenda, unit tokens zimeisha, ama anakutext anakuambia kwamba anafaa kununua mboga, you know?
Chumvi imeisha. Kweli kabisa. Yes.
I think it doesn't make sense.
Yes.
For me it doesn't make sense kwa sababu this is a kind of a lazy woman. Hatusemi kwamba ni wote. Unajua kuna wakati ule ambao wewe na mke wako amepata mtoto na pengine ako pale nyumbani, lazima atake care ya mtoto.
Yes.
Tujakataa kwamba we have to be responsible, lakini we are talking about this largest percentage of ladies ambao wao wanataka a ready made man. Do you know getting a ready made man in fact hata si mzuri, kwa sababu wewe haujachangia kitu yote kwa hii wealth ya huyu mtu mwenye unataka.
Yes. You will. Yes.
I have a case and this one is a true case ambayo hata saizi ni rafiki yangu ya still handling.
Yes, very true. But yeah.
So this lady got this guy and immediately they moved in na wakaanza kuishi. Why? Lady, this girl aliona huyu jamaa ako na do, huyu jamaa anakaa place poa in a on compound home.
Hakuna Ana mambo yake ashatengeneza.
Na yeye akasema the guy is okay.
Yes.
Within like 3 months wakaanza kusumbuana. Kusumbuana nini nini, she keeps on telling me that I don't know, I tell her what to do.
Yes.
So she ended up telling me they can't sit down and discuss kwa sababu huyu mwanaume anamuona kama yani hafai.
Afa, yes.
Huyu jamaa anakamlate, huyu jamaa anatoka kwa nyumba early, ako na mtoi. That guy has no time for the woman, has no time for the baby. He just buys food and yeye ameenda shughuli zake huko. Unaona? So tukiangalia kwa scenario kama hii, unapata kwamba as much as wanataka kukua kwa relationship yenye ama kwa marriage yenye iko already existed, yenye imekuwa established, bado inakuwa ni depression kwao, kwa sababu it is true.
Yes. Ina. Yes, very true.
Do you know what Bella, for example today, for me, if I get, I want to thank her, if I get someone who is thinking with me, like we say, this month give out, let us give out 500 500 shillings, let us buy a chicken back at home, a hen to rear.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes, yeah. A chicken. Yeah, very true.
Next month let us do this, come together, do something. You grow.
Yes, very true.
But if you get someone mwenye ana thinking capacity kama hiyo, yeye ako tu.
Yes. Yeah.
Do you know, my friend, you are going to strain yourself.
You're struggling.
You are going to, that guy will drain you.
Yeah, very true.
She will drain you kabisa.
Yes.
Eh? And those are the kind of ladies ambao wana exist. Na ndio pia sisi tunauliza, pia sisi tuanze kusema we want to marry ladies who are stable.
Yeah. Stable. Yeah, but Papa Omari.
Being stable inamaanisha we want to marry a lady who will be also responsible in case.
For everything, yes.
In case.
In such a scenario and with such a statement, hatuwezi sema that tuanze kusema, manake kuna wale ambao pia wameanza kusema. You know, there's a generation right now wenye wanasema that now for them to live a life, it's now they must just look for a substantial stable person who is a lady, that is, kwa sababu saizi pia kuna wanawake ambao wanataka vitu kama hivyo, lakini kuna wanaume pia ambao wamekuwa lazy, na ninasema kwamba kuna wanaume ambao pia they are lazy now. They are not making this thing as it is supposed to be. And this is something that has also endangered this generation, because now we cannot find marriage people who are in marriage counselors, young marriage counselors. We cannot find them. Saizi unapata tuwezi pata ndoa ambazo zimesimama kwa uzuri, lakini Kidogo tu mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba hii ni live Rumba Show ambapo tuko hapa Express Show ambayo ni ya Rumba, na kama ndio unaungana nasi, tuko hapa kwa ajili yako na kwa ajili ya furaha yako, na tuko katika katikati ya mada ndio tumeianza, na tunajaribu tu kuuliza kwa upole tu, kwa unyenyekevu, madada zetu msitumalize, na pia wale madugu zetu mafan msitumalize, msitufinye tu, tunaulizia kwamba yeah, we share, we're just talking and sharing, but we are asking that what is the, where is, which stage is this that we should get and marry, and which kind of a person, who is this person that should get into marriage, who is this lady that should get into marriage, is the lady who, and mostly we are focusing today kwa wale ambao wanasema that mimi nataka well stable person, yani mtu ambaye ana zake na both sides.
Mhm. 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 Msitufinye bana. We are just here to grow together, to share ideas. Mhm. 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 Mhm.
Manake kuna pia wadada wanasema kwamba wanataka who I want who is stable.
Mhm.
Unaona?
Let me tell you, you know the truth of the matter is, as much as a lady will say that, no, you see, me, I'm looking for someone we can think to, but deep down, they want somebody who has money.
Yes. Yes. Uh-huh. Mm. Hapo
Usikose pesa ndugu yangu, kwa sababu
nao wanatucheza kidogo. Manake kweli kwa kweli wenye tumeambatana nao, wenye tumeongeaongea nao ni wale ambao wanataka well stable something.
Mhm.
But let me ask you, Papa Omari, why kama hii well stable something is what is needed for a man, for him or he to get married, then why did we opt for ladies to go to school and work hard in their professions and some things?
Mhm. Mhm. Mhm.
Si wangeambiwa wao wakange nyumbani, wanaume wakienda kutia bidii, ama wakange tu nyumbani, wanaume wasiende popote, wao wakuwe tu pale manyumbani, wakuzwe na wazazi, because unapata watu kama hawa, they are the same people who still need, hawa ndio watu wenye pia wanataka house help kwa nyumba, kama au wanaitwa house managers.
Mhm. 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 Mhm.
These are the same ladies who cannot wake up and cook tea.
House money.
These are the same people who cannot wash clothes.
Mhm.
These are the same people who cannot cook good ugali.
Mhm.
So where is the problem? Manake kuna shida mahali juu unapata mtu anataka well stable person na anataka tena house manager.
Mhm. Mhm.
Sasa yeye anataka kukuwa nani kwa hii ndoa?
Mtazamaji na msikilizaji, karibu sana kwenye show, na kama unaingia pale kwenye Facebook, kumbuka tu kutuambia kwamba unatupata ukiwa wapi na tutaweza kuwa nawe kwenye mazungumzo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbuka hii ni Rumba Express Show ambayo tunakuletea mida hii ya saa 12 na dakika 41, na jinsi venye mwenzangu amesema hapa kwamba tunaulizaje,
Kweli kabisa. Mhm. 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 Mhm.
what is the consideration
Yes, what do we need to consider
of a partner to marry, na anafaa kuwa na characters kama zipi ama tabia kama zipi?
to marry? Very true, yes. Kama zipi? Ama wewe unataka nani?
Na tulikuwa tumeanza kuongea ongea ndio tunasonga tunafika hapa, na nilikuwa tunaangalia baadhi ya zile comments ambazo napata, na ndio nikasema kwamba we are very categorically on this because hatusemi kila mtu analai pale.
Eh, kweli kabisa. Yeah. Yes. Mhm. Mhm. Yes. Mm. Ah, sio kila mtu. Kuna Mhm.
Sasa wewe pia mtazamaji na msikilizaji, najua uko pale kwenye Facebook na umekuwa ukifuatilia show yetu, si utuambie tu kwamba wewe ni character gani ama ni character, ama ni zile characteristics zipi za partner ambaye unataka.
Mhm. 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 Zipi unataka?
Mara nyingi tumekuwa tukipata pale ile characteristics zikiwa kwamba nataka mtu ambaye ako na pesa, nataka mtu ambaye ako na gari, mtu ambaye ako na kila kitu.
Mhm. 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 Ako na mambo yake.
Na ni ukweli kwamba ule mwanamke anasema kwamba nataka ule mtu ambaye ako na akili, hata asipokuwa na pesa tutagrow pamoja, anamaanisha ama ni ile tu kusema you want to look mature.
Mm. Mhm. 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 Mm.
You know, when a lady says that she looks mature, but maybe she doesn't mean it.
Yep. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo karibu sana kwenye show na tutafurahi sana ukitutupia pale comment yako tukiendelea na mazungumzo kutoka.
Mhm. Papa Omari, kuna jambo ambalo limesemekana sana na bado ni jambo ambalo pia linazidi ni jambo tu ambalo watu wanazingatia sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiangalia kwa familia mengi ama watu wengi ama watu mashuhuri ama wanabiashara mashuhuri, ukiangalia kama ni wanaume, unapata kwa idadi nyingi sana inasemekana kwamba ni watu ambao walianzia mahali na ilikuwa ni mahali changa, mahali duni, mahali ambapo mambo kama yale yangeonekana.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini there is a slogan in the say that says that behind every successful man there is a woman.
Yes, Auma. Aha.
Na then Literally it's something that has worked. Na ni kitu ambayo watu wengi, the 99.9% of successful men, this is what they have to say.
Mhm. Mhm. Mhm.
If she or he is not a gambler, if you don't have a woman, if you don't have a woman to stand with you, but then you have a woman to pray with you.
Mhm. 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 Sure.
You get that?
I agree with that.
Yes, if you don't have, you bet it, you must be, she or he must be falling in one of these categories.
But now before you continue, unajua mambo unayasema ni ya ukweli kabisa kwenye hii koti na tunayakubali kabisa.
Yes, Papa. Yeah.
Lakini unajua kuna shida moja ambayo tunaipata siku hizi.
Yeah. Yeah, kweli kabisa.
As much as you say behind a successful man there is a woman.
Yes.
This is a saying that it applies sio kidogo.
Sio kidogo.
Ina apply kidogo. Kwa nini? Kwa sababu the ladies we are having today hawana ile patience.
Yes. Sasa ndio maana unajua mahali nilikuwa nataka kufika wapi?
Mm, mm,
Hapo ndio maana nilikuwa najaribu kuondoa hii slogan. Unajua kweli tunaguza kila mahali na nilikuwa nataka tujaribu kutoa hii slogan ama na hii memory ambayo imebaki kwa watu kwamba there is a life in a well stable and financially blah blah person.
mhm, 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 mhm,
There is no life there because if you cannot believe in yourself to create something or to begin something from somewhere, then you are not the right person to be that person.
mhm, mhm,
Kwa sababu gani?
mhm,
Hiyo utakuwa unategemea, unajua mara mingi ama kwa vipindi vingi ambavyo tumeyasikia ama mambo ambayo tumeyasikia, unapata kwamba this is now where poor management comes.
mhm, mhm, mhm,
Na you cannot manage something that you've not even. Saizi Papa Omari, uko hapa kwa sababu kuna jambo ambalo umelisomea, kuna kitu ambayo unaielewa.
mhm, mhm,
Ndio maana hata hukuamua
mhm, mhm,
kukua hapa muda ya mchana, umeamua hapa katika kukua katika hii muda hii katika rumba ndio ya kina Chichi, ndio maana upigi katikati show.
mhm. Nikuwa hapa katika rumba, ndio maana sijakuwa hapa kwa mazungumzo ya kina Chichi. Mhm.
Unasikia kitu kama hiyo.
Kweli kabisa, we kweli kabisa.
Sasa hauwezi kuja kuanza kuwa manager mahali kwa hauwezi manage kitu yenye hujaielewa.
Mhm.
Unaona? Na since that behind a man, a successful man, there is either one category of a woman, then that means kufaulu katika ndoa ama kufaulu ama kuingia katika ndoa, sidhani kama aswa saizi tunasema pesa iko ama mambo, kuna vile vitu ambavyo vinahitajika kuingia katika ndoa kama ile, lakini stableness is good, but financially stable
Mhm. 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 Hiyo hata hakunanga.
hiyo hakunanga. Maanake unaweza pata, Papa Omari, kuna mtu ako financially stable, lakini kwa akili is not stable, is messing up everything.
Mhm. Mhm.
Na upate tena mrembo wa yesterday was lit. Sasa ni nyinyi tu ni kupiga sherehe asubuhi mchana, asubuhi mchana, ama wewe ni
Nyinyi ni kuchapa sherehe na mna ikifika asubuhi mnatembea ni kama mmenyeshewa pale mkirudi. I think that is a maisha kama hiyo, you don't expect someone like that to be a fruitful wife.
yes. A fruitful wife.
And those are the kind of ladies we are having. Hatusemi ni wabaya, kila mtu ako na lifestyle yake.
Yes, kila mtu ako na lifestyle yake, but
But we are just talking according to our topic leo tunasema kwamba what are the characters of a lady you should marry?
of a lady or a man.
What are the characters of a woman of a man you should get?
We should Yes.
As much as you say that you want that financially stable person, look at yourself.
Yes. Look at yourself.
We jiangalie ujue kama wewe mwenyewe
Are you a good manager?
kwanza, are you supportive? Hata usiende mahali popote mbali.
Are you supportive? Yes.
Are you supportive to yourself? Unajua mwenyewe kama uko supportive to yourself, to your people, then you are sure the wife you get, the husband you will get, yeye pia atakuwa fiti juu at least wewe utajua, unajua kitu yenye unafanya, like you can do something, you can think.
Yes. Yes.
Lakini wewe mwenyewe ufikiriangi, when you get money you think of Ticos and Pizza Inn.
Yes.
Eh? A lady is telling you to buy Ticos and Pizza Inn. By the way, let me tell you, I wanted to involve this conversation kidogo tu.
Yes.
I think I'm not going to bore you guys, but the conversation is okay because we want us to grow together.
Sorry.
Today we are touching issues that are affecting us in the society.
Yes. In the society, very true.
So we don't have to go and discuss things that are not happening around us.
Yes, we just, that is what we are now seeing.
Things that are happening in water, we are talking about what is happening to us today in our environment, in our places of where we're working and where we are living.
Yes. Yes. Yes.
Now, for example, there's a type of this lady. Huyu mwanamke, let me take an example, Wodbella. I want to use this example.
Unafanya kazi and you have there is a lady hapo mahali mnafanya kazi and you decide you want to be together in a relationship, eh?
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
You have to check the kind of this lady and her intentions towards you, you know.
Mhm. Mhm. Yeah, very true.
And that is the first thing, the first impression you have to check is the impression of his intentions towards you.
Hiyo ina maana. Mhm. Mhm. Mhm.
Wewe unaweza kuwa kuna intentions mzuri, unataka kuwa huyu dem, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
But huyu dem venye amejua kwamba mnafanya kazi na yeye unapata do, yeye sasa she wants to use you, eh?
Mhm. Use you, very true. Aha.
Yeye hata hana haja na wewe, hana haja na hizo marriage zako zenye unashindanga ukiongelea, but you see yeye hata kushow, Mkikuwa tu pale, hey, baby, I'll marry you, yeah, we'll marry each other, but yeye anajua intention yake tu.
Mhm. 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 Yes. Mhm. Mhm.
Huyu dem, kwa mfano unapata 15,000, yeye anapata 15,000 because mnawork at the same place.
Mhm. Yes. Mhm.
Mkipatanga tu do, unajua ile kitu anaanza kusema ya kwanza, "Hey, mazee, nipeleke Tikos tu buy pizza.
Mhm. Mhm. Pizza.
Hey, leo ni Friday, wanako na offer, si tukule pizza.
Leo wako na offer. Yes.
Aya, leo sijui ni siku gani, Tuesday, Pizza Inn wako na offer, tukule pizza, eh?
Mm. Yes. Yaani ako na ratiba yote ya wiki ya Pizza Inn.
Ya wiki. Alafu check here. You as a man, you have calculated with your money very well that out of this 15,000, 3,000 is for my rent, and then I'll bank 2,000, and then the remaining I can send mom something and I do 1 to 3 shopping pale kwa nyumba.
Yes. Mhm. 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 Yes. Yes, 2000, yes. Mhm. Mhm. Yeah, very true.
But you see this person, that's why I like being open to the person that I meet.
Mhm. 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 Mhm.
Namwambia ukweli, na mimi sipendi kuficha mtu, nakushow ukweli.
Mhm. Mm, yes. Mhm.
Now this person anakwambia, "Mwende mkule pizza."
Mhm. Mhm.
Alafu wewe you don't want to lose this woman, juu unampenda, eh?
Yes. Yes. Mhm.
But wewe mwenyewe hujajua intention ya huyu dem, pia anakupenda ama akupendi.
Anakupenda ama hakupendi, very true.
Anataka kukutumia. Na kwanza dem mwenye anakupenda hawezi taka wewe usuffer.
Mm. Mhm. Yeah, kweli kabisa.
If you tell her, "Babe, you know what?
Mhm.
Maze, pesa niko nayo ni kidogo and you see I have to pay rent, I have to do what?"
Mhm. This and this and this. Yes.
Huyo dem hatakufuria.
Yes, very true.
Eh? Atakuelewa kabisa na aseme, "Okay, no problem babe, we can do this next time."
Mhm. Yes. Yeah, very true.
Lakini dem mwenye hana intentions na wewe, maze, hiyo 3000 utatoa kwa 15,000, mwende mbuy pizza, mkuje mkule.
Mhm. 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 Mhm.
Ushakula pizza na unajua ni kitu mmemaliza kukula, you start thinking, "Nimespend hiyo pesa kubuy pizza, maze."
Mhm. Mhm. Mhm.
You are regretting because you did it.
Yes. Mhm. Yes.
Interest yako ni huyu dem asiishie, asikuache.
Mhm. Mhm.
Unataka kushow yani wewe pia ni mke, wewe ni mbabe.
Mhm. Mhm.
She knows your salary, anajua salary yake.
Yes, very true. Yes.
Yeye hajatumia pesa yako, yeye umetumia pesa yake.
Yes. Mhm. Yes.
Unajua huyu ni mtu hata mjasaidiana.
Yeah, kweli kabisa.
Yeye anataka kukutumia. Out of that 15,000, hesabu zako zimeharibika, you have to focus for the next month.
Mhm. Yes. Yes.
Unaona?
Kweli kabisa. Yes.
Na hivyo ndio utapata if you do that consistently, For a year or 6 months, you'll be stagnated pale.
Mhm. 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 Yes. Yeah, very true.
Hujafanya development. Kama ulikuwa ufanya development ya 2K kila mwezi, hakuna development umefanya kwa sababu huyu mtu hata akusaidii, anakudrain.
Yes. Mhm. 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 Ni kweli kabisa.
Anakwambia ngatumie 3000 tukule nini, tukule nini, unapita umepostpone forms zako.
Mhm. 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 Mhm.
So mimi napenda, what I like so much is, and this is an advice to my guys mal pale maluko friends nini, unanisikiza?
Mhm. Mhm. Mhm.
This is what I can say: if you get a woman,
Mhm. Yes.
wewe go be straight to what you want from her and sit down and discuss and let her be straight what she wants from you.
Mhm. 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 Mhm.
And you have to be very sensitive to any woman you are dealing with.
Mhm. Mhm.
Unafuangalie mdemu hivi unamcheki, unajua ukikaa tu na demu hivi utajua intention yake ni gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si ati unakaa na demu yako hapa anakutumia, wewe naye ndio ule pale hata ujielewi.
Mhm.
Unashinda hapo umeharibu pesa kidogo yenye uko nayo.
Mhm.
Hata mngethink mfanye kitu, this lady is not there to develop with you.
Mhm. Yes.
Hizo pizza mnakulanga kila sijui ati unajua having a good time once in a while after hata umepata hiyo 15,000 si mbaya, lakini it shouldn't be a norm because pesa yako ni kidogo, you're wasting money.
Mhm. Yes. Yes. No, no, yes. Mhm.
And as a man you have to be focused.
Yeah, very true. Mhm. Yes, very true.
Unafaa ukuwe na plans zako zenye una succeed.
Yes.
A man thinketh, mwanaume asikudanganye, a man thinketh towards the plans zenye ako nazo.
Yes. Mhm. Mhm.
If you have a plan, don't let a woman destroy your plans.
Yes.
Ulikuwa umepanga by February, by May ukuwa umebuy mabati tano, mabati moja ni 50 1200, and you keep on doing this a lot of nonsense na madema hapa.
Mhm. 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 Yes. Yes. Mhm.
Inafika hiyo April ama May hujafanya kitu yote kwa sababu dem hajajua intention yako ni gani, na yeye akujali.
Mhm. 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 Mhm.
Angekuwa dem anakujali, angekuelewa vizuri sana.
Mhm.
In fact ungekuwa mnasaidiana.
Lakini papa, nimekusikia vyema sana. Au I think out there, wapenzi wasikilizaji na watazamaji, unazidi kusikiza Rhumba Show, na this is our theme ama mada ya leo ama ya jioni ya leo. We are just talking about who is the kind of a person that you are supposed to get to married to. Na wadada zetu, nyii pia ninatamani tuzungumze kidogo. Mi kidogo tu pia mimi nataka tu niwarudie. Manake kweli as much as you are this people, you are that kind of a person, lakini we pia dadangu, we pia naomba ukajue kwamba there is this kind of a man who you are supposed also to focus yourself with. Papa Omari, kuna watu ambao nia yao ni kutumia wadada wetu, na unapata kwamba nia yao kwa mara mingi, unapata mtu ameingia, amekuwa katika kiwango fulani, amesumbuliwa na mawazo, maybe amepiga maisha tu imemfunza funza, lakini tunapowapata pia sisi wanaume tuna shida kidogo, manake tunawapata na uongo mingi, tunawaingilia kwao na nguvu ya uongo, na tunawaonyesha kwamba wao ndio watu, na unapiga mtu advice, unaongelesha mtu vile unampenda, lakini nia yako pia ile sio ile mapenzi ya halali. Unapata, unasikia? Alafu pia unapata mwanamume, ngoja nikwambie kwanza mpenzi mtazamaji, wewe dadangu, popote pale ulipo, mwanaume ambaye pia nakuonyesha pesa siku ya kwanza, sidhani kama huyu mwanaume anataka kukuoa.
Huyo hataki kukuoa mkuu.
Cha pili, mwanamume ambaye anashinda kikuitia tu form kila weekend na kila Friday, huyu hawezi kukuoa. Maanake hakuna mwanamume ambaye anataka bibi ambaye anapenda, analewalewa, anapenda form.
Form, maform.
Unaingia katika baa asubuhi, jioni, unaitisha anaitisha. Sidhani kama kuna ndugu ambaye anaweza taka mwanamke kama huyo.
Tena.
Sasa ukipata kwamba uko katika such kind of a relationship, know that there is nothing to you are going to benefit from that relationship.
Hata hakuna mahali mnaenda.
Hakuna mali mnaenda. Unapata kitu kama hiyo, Papa Omari. Alafu unapata there is this juncture where, let me tell you one thing, that the world is obsessed with such a certain kind of inaitwa desperation. A lot of people are desperate to an extent that they can give in to any offer. And this is why madada zetu huku wanaumia.
Lakini nikwambie jambo moja ama moja.
Ngoja Papa Omari, hebu niambie hiyo jambo moja.
Sometimes our ladies hawataki kuambiwa ukweli.
Hawataki kuambia ukweli.
And the case I've been sharing with you right here, hawataki kuambiwa ukweli.
Yes.
Like huyu dem amekuja kuambia, "Hey, mazee, this kind of a man, okay, I have him, but this is what he does and blah blah blah." Unamwambia, for me what I can say according to the judgment I can make, huyo msee, eh?
Yes.
Huyo msee mazee, he is not the right person for you. But huyu dem akiona venye huyu msee anamtoleanga form, huyu msee anafanyanga nini, hizo vitu zote, despite ya kuwa hakuna place wanaenda na yeye, that lady will never listen at you. In fact, atakwambia wewe ni mshamba.
That is kweli kabisa.
And that is the problem also that is coming in.
And that is why I'm trying to put this as a point, and that is why we have a certain number of ladies right now living in desperation. You will live in desperation because what we put first, what we tunaweka mbele, vitu ambavyo tunazizingatia na kuweka mbele sio vitu ambavyo vinaweza tusaidia. Unaona, ukipata umejipata katika hali ambapo unajaribu kuonyeshwa vile vitu ambavyo vipo. Ngoja nikwambie Papa Omari, mwanaume ni akili, mwanaume sio nguvu, na mwanaume sio pesa. Pesa ni hali tu ambayo inaifanya ndoa, ama ndoa pia sio pesa. Ndio maanake unaweza kuwa na wengi, ni wangapi wana pesa lakini hawana amani? Si wako wengi? Ni wangapi ambao wana pesa lakini huku nje wanarukaruka na vidosho? Ni wengi. Sasa unapata kwamba ndoa kwanza, mwanzo wa ndoa kwa kitu cha kwanza, kuna ile ambayo Mungu anasaidia mtu kupata yule mtu ambaye anataka, lakini kwa njia kubwa sana pia mawaidha ama mawazo ya mtu ndio inakuelekeza kwa yule mtu ambaye anapaswa kukua na unapaswa kukua naye. Ndio maana tunaambia hawa madada zetu wameishi wakijidanganya kwa muda mrefu.
Wameishi wakidanganywa pia kwa muda mrefu. Lakini kinachoweza kuwa ni jambo ambalo ni la muhimu na la msingi katika maisha yao ni wa kwamba mtu anapofika mahali ya kusikia kwamba yeye anataka mtu katika maisha yake, asijicompel na kuangalia what is he giving him. Usikubali kudanganywa.
Kweli kabisa.
Usikubali. Manake ngoja nikwambie Papa Omari, wakati mwingi ninakuambia vitu ambavyo niko navyo, nina uwezo wa kukupeleka katika kila hoteli ambayo ninajua hiyo hoteli inaweza kupeleka, ingine najua naweza kukupeleka. Nakwambia mahesabu ya hoteli kwa mwanaume ambaye ako timamu hawezi kuhesabia hoteli, au ujue kwamba kila hoteli huo mwanaume atatamani aone kama if you are a wife who can create something out of nothing. You find that? But if you don't have the ability to create something out of nothing, then I don't think when that man is going to take you in.
Ukweli.
Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho tunafaa kuelewa, mwanaume asili ambapo anapofika katika wakati anataka kuoa, nakwambia mwanaume ambaye unapata mwanaume ana wadada, anaangalia wadada karibu watatu. Manake kama wajadate for long, unapata anaangalia karibu wadada watatu. Na katikati hao watatu kuna jambo moja anajaribu kuangalia. Anajaribu kuangalia mtu ambaye anaweza create something out of nothing. Lakini kama we ni mtu ambaye vile Papa Omari alikuwa ameanza kusema kwamba Tikos, Tikos Monday to Friday, unajua vile Tikos kunakaa, nakwambia huo mwanamume hautapata nafasi naye. Kuwa mtu ambaye hata anaambia mpenzi wake ama anaambia mwanaume mwenzake kwamba leo tuende sokoni tukanunue tukupike kwa nyumba. Leo acha tukafanye usafi kwa nyumba. Lakini unapata msichana mdogo ana miaka yake 24 na bado anataka house manager. Kazi hafanyi, hajaandikwa, hana biashara.
Okay, asante, asante sana, asante sana, asante sana Bwana Ward Bella, mazungumzo ni moto.
Papa Omari.
Kumbuka show ni Rhumba Express, tunakuletea kutoka hapa Planet GIM na tunafurahi sana kuwa na wewe.
Kweli.
Tunatumai kwamba ukiwa pale kwenye Facebook pia uko nasi rada rada kutoka hapa. Bwana Ward Bella, I think next time we need to involve a lady in this conversation kwa sababu
Papa. Yes. In fact, we should make it next Friday.
next Friday kumbuka tutakuwa na guest mwanamke pale, na iwapo unaweza kuwa kwa mazungumzo yetu na unajisikia kuwa hapa kuwa na discussion kama hii, wewe unaweza
Tutakuwa na guest. Yeah. Weka jipin hapo, andika, tuambie tu.
tufuate pale kwenye pages zetu za Planet GIM na useme pale, na tutaweza kukuinvite ukuwe nawe kwenye show because ladies wananipiga hapa mawe kwa inbox hapa, lakini ni wazuri kwa sababu mambo ambayo napata hapa ni mazuri.
Yes. Mtetezi wa Slay Queens. Yeah, ni kweli kabisa. Yes.
Wanajitetea, wanasema kwamba sio wote kwamba ni magaidi, wote sio magaidi na wote sio lazy.
Wote sio magaidi.
Kuna wale ambao wanajituma kuhakikisha kwamba mambo yako sawa, na kuna wale pia wako na tamanio la kupata mtu ambaye wanaweza kufanya mambo na wao yawe sawa sawa, lakini tatizo linakuja kwamba they don't get this person.
Yes. Kweli. Yes. They don't get
Pia wao they don't get this person.
They don't get this person. Why? What they are focused on.
Eh?
They don't focus on the things. Let me tell you, Papa Omari. There's a guy, there's a lady mwenye atakam. Ngoja nikwambie, hata wewe ukitaka kuoa, hebu jaribu huu dada kwa siku mbili tu tatu, pesa unazo tu mfukoni, kuko sawa. Lakini hebu mwambie, "Hey baby, leo naona tuko sawa. Leo ni kama hata tunalala njaa.
Akubali mlale njaa na yeye ama ataleta vita.
Hey, leo ni kama tunalala njaa." Unasikia vitu kama hizo, ama ukajaribu tu unajua these are the things that always ina change the mind of a man, unaona? Lakini ukipata someone who, unajua, men who like also people who, sisi wana, number one, men are spendthrift. Wewe 1,000 utatoka naye asubuhi, ushindwe kurudi nayo jioni, haiwezi rudi.
Haiwezi rudi. Aha.
Ukiitoa tu kule ama uweke kwa wale, tuseme ulikuwa umeweka pale kwa nyumba na uitoe utoke nayo nje, hiyo pesa haitarudi.
Haiwezi rudi.
Lakini unapata kuna dada akichukua ile pesa na baada ya siku 3 hauna credit, anakwambia shika, anakupatia.
Anakupatia. Asante sana kwa wale wasichana ama wale wanawake ambao wako na akili kama ile na hao ndio wenye tunataka.
Yes.
Tunasema asanti sana na tunataka kwenda mapumziko kidogo tu, na tutakaporudi tutarudi kumalizia. Usiende mbali, endelea kujibamba rumba kutoka Planet GIM.
Kweli.
Baada ya kupatia nafasi ya kusikiza pale rumba kidogo tu kujibamba, Na tumerudi kwenye kipindi cha mwisho, kipindi cha Lala Salama ambacho tutakuwa tunamalizia na kisha tuweze kutoka. Ukiangalia vizuri utapata kwamba tumebadilishana viti kidogo kwa sababu
Tension ndani ya nyumba imekuwa zito.
maneno ilikuwa inachemuka huku sana, na tukaenda kidogo tuende tukuli kidogo, alafu tukirudi ndio tukue kwa pale kwa nafasi ya kuweza kumalizia malizia na kuweza kuwapatia nafasi ya kuwa na wikendi njema pale.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Mhm, mhm, mhm.
Kumbuka ni Krismasi inakaribia pale, so kuna shamra shamra, kuna pale kujipanga panga, kula chapati, kula kuku.
Mhm. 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 Mambo mengi tu, mambo mengi tu.
Jo, kama pale mahali ambapo mi natoka saizi kuna kuku ambazo zinafanya tu warm up zikijua siku zimebaki chache tu.
Ehe, ehe. Sasa nikuulize Papa Omari, hata umesema mambo na kuku nikakumbuka kidogo.
Aha. Mhm.
Nyinyi kwanza mnafanyanga aje? Manake kuku sijui mnazipangianga kutoka, kuna kuku ambao wanawekwa tu kando kusema nyinyi 25th tuko na nyinyi, ama wanajua tunafanyanga aje?
Mhm.
Mnafanya aje Papa?
Kweli kama ni kuku kufikia saizi unajua kuna ile kuku mlikuwa mmejua kwamba hii jogoo ndio tutakula Christmas.
Aha. Mm. Mmepanga. Aha. Kuanzia mwezi wa 6 wanakuzwa kwa ajili ya mwisho.
Mnaweza kuwa mko na kuku mingi, alafu inafika tu mahali nasema hii ndio tutakula hii.
Eh. Okay.
Alafu sasa hiyo kuku saizi inafanya tu pale warm up na pita pita juu ya sufuria inakanyaga mafuta kidogo, hata ikikanyaga nini, lakini najua siku zake zimebaki kidogo.
Eh. Aha. Eh. Eh. Zimebaki, zimewadia.
Hata ikipita ikanyaga juu ya moto, ijikaze tu mpaka siku zake zifike.
Eh. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo Rhumba Show tunatiririka tu mdogo mdogo. Najua tulianza mwendo wa saa 12 hapo, lakini najua kutoka huyo masaa hadi saizi kuna vile umejibamba, umejinice, umesikiza kidogo, lakini bado tuko hapa and we are here for you.
Mhm.
Kumbuka tulikuwa tunaongelelea mambo fulani, na najua tu Papa Omari amepiga piga script kidogo, ameongelesha, kuna vile ameingia tu katika mitandaoni, ana maneno yake tu anataka tuambie, lakini kabla hajatuambia kuhusiana na mada hii, wewe naye umesikia vipi?
Mhm. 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 Mhm.
Umesikia tu hii mambo kivipi? Lakini ni nini ambao unaweza kuwa umeelewa kwa ajili ya mtu ambaye unataka ukue naye? Papa Omari, wewe hebu tu advice boy child hapa nje.
Mhm. Kuna mwanadada fulani hapa amechemuka hapa, hata anaweza amechemuka huko mtandao, lakini nasema dada yangu, next time najua utakuwa kwa show.
Anasema aje Papa Omari?
I think we have a reason to include ladies. If not one or two.
In fact, please, let me tell you, let's give an access to, anaitwa nani huyu fan wetu huyo ambaye anasema ama ako mbali ama ashaenda kula nyama, ashaenda kula kuku ushago.
Mhm. Mfano wetu ajaenda kukula show, kukula kuku.
Ako area.
Najua atakuja next Friday.
Tumkaribishe Friday.
Tumkaribishe Friday kwa sababu
Akuje asimamie Single Ladies Association.
single ladies also,
Association.
all ladies in the general, aweze pia kutoa hoja zake tuweze kusikiliza na
All Ladies Association. Ehe. Hoja zake na aweze pia kuelimisha wale ambao wako kule nje wa kweli kabisa.
tujue maneno itaenda namna gani. So Bwana Wodbella, natumai kwamba tutakuwa na muda mchache tu kabla tutoke.
Kweli kabisa.
I think huu ni nafasi ambayo pia ni kidogo tu ya kuweza kusema mambo machache mawili, kujiliwaza na pia kushare na wenzetu pale nje.
Yes.
Wakati unavyotafuta, when you are looking for your partner, and we've been discussing about the characters of a partner, if it is a lady or a husband you're looking for, it is who else?
Yes. Yes.
Husband and a wife you are looking for.
A wife, yeah.
Some of the characters you have to look at, because a marriage, or say, let's say marriage is a union, mkikuja pamoja with an intention for development and growth.
With an intention, very true. Yes. And growth.
I don't believe that Bwana Wodbella, you can marry somebody that mtakaa na yeye hapo for like 10 years na mjafanya any progress.
Yes. Like a liability. Very true.
Hapo mtakuwa nyinyi hata mtakuwa watu pumbafu. You need to marry someone who, kama wewe venye uko hivi, if you get a woman in your life, that woman should transform your life positively.
Yes. In my life. Hakuna vile nilikuwa peke yangu nifike katika hali fulani, alafu nipate mtu, nilete mtu katika maisha yangu, alafu tena ionekane ni kama sasa hata ndio ninaisha zaidi.
Sasa ndio unateseka zaidi.
Hata heri ningekuwa peke yangu.
Heri ndio ungekuwa peke yako.
Aha.
Na hiyo ndio inafanya, hiyo ndio inachangia wanaume wengine hawataki kuoa kwa sababu mtu hayuko sure. A man is not sure. What if I marry this lady, is she going to make my life be miserable or she's going to make my life better?
You're very true.
So sometimes a man lies between these choices. Alafu unapata this guy, mi siwezi oa sahi kwa sababu sijui kama mtu nitaoa ata transform life yangu. I'm not sure. And some guys fear because they say, if I marry a woman, this person, kwanza hauko sure kama ata transform life yako positively.
Yes. Yeah, kweli kabisa. Yes.
And this was making my men to set back, wanaogopa, wanasema, "Hey, let me see."
Yes. Yes.
And again, you see, you cannot plan for 40 years whom to marry.
Yes.
Sometimes you have to immerse your ears and your head there and face it.
Yes. Yes.
Face it and see the outcome.
Yes. So, and also one statement to my dear sisters outside here. Na mandugu pia tutazungumzana wanaitwangwa the sons of Pharaoh na these daughters of Jezebel.
Sons of Pharaoh, daughters of Leader mwingine, daughters of Jezebel, sijui alikuwa amesikia aje, karibu aniue.
Lakini hiyo jina sio mzuri pia haswa, manake pia Jezebeli pia hakuwa mtu mzuri.
Lakini si
Neno la andiko linaongea kuhusu Jezebeli, anaitwa ni mwanamke mwenye maneno tamu, mwenye anaweza tongoza na akamalize yote. Sasa ukiita mtu kama huyo bwana ni kama ni kweli kabisa. But let me tell you, my dear my sister, let me one thing as I can advise you that don't rush in doing things thinking that life is all about money, life is all about cars, and life is all about. We have ladies outside here who are driving.
In fact, life is sweet when
When you work, when you do something for yourself,
you mine what is yours.
you might, yes, when you mind what is yours.
When you mine what you've already worked for.
Yes.
Okay, tunataka kusema hivi. The aim of this conversation is not to attack ladies alone, but the aim of this discussion is to make sure that all parties are participating in this and we are equal together, coming up together for development and growth in the family.
No, but it's, yes. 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 And having a good marriage, a successful marriage.
Because at the end of the day, and having a good marriage, a successful marriage, because at the end of the day, as a man, me as a man, I have to make sure that I provide.
Yes. Yes, very true. You must provide.
Tuache tu story ingine there is no way you can run away from this.
Yes.
As a man, you make sure you provide.
Even the Bible says mwanaume ni kiongozi.
Leave money for your wife.
Yes.
Men, give this money, give this lady money.
Mpea. Hiyo nywele lazima itengenezwe.
Eh?
Hiyo makucha.
From your salary, patia yeye pesa ya kwenda kusuka, patia yeye pesa.
In fact, let me tell you, kuna mtu alikuwa anasema that if you want to get well with your wife, rule number one, give her money. Rule number two, make sure that you are giving her money.
Give her money.
Rule number three is make sure that you are repeating rule number two.
Give her money.
Yani give her money. But where?
But my friend, we don't have that money.
Dadangu, it is not all about that. It is not all about that. But let me tell you one thing. There's something that make life become so hard and difficult when you get to a certain state, my sister, that you lose yourself at a tender age, thinking that life is all about that. Because men also look at the lifestyle of a person. They give judgment according to that. And as men also, tunapenda pia ku domination. Sasa mtu akifeel kwamba huyu nishapita, hii barabara nishapitia, unapata now those kind of statements, just they work to make such kind of statements, of which if you are not sensitive enough, utapata umepotea. Don't be cheap, my sister. Being cheap will make you be useless.
But don't be cheap.
Yeah.
But don't play as hard to get, because you see now, saizi.
No, unasikia Papa Omari, ngoja nikwambie. Let them not be cheap, because when you are cheap, you are loose. You get? Cheapness doesn't mean that you are hard to get, but cheapness means what you prefer.
What comes first?
Yes.
Okay, you are cheap. Your determination, let me tell you, being cheap does not mean that being kutokuwa cheap haimaanishi kwamba sasa you go on thinking that all men are the same. No, you choose what you want first. Kuna vitu lazima tu utafute vile unaweza make. Unaona?
Some of us here, we know how to love well.
Yeah, we know we cannot just sit there and say that from nowhere you are waiting from a man, you are waiting for a man. What if you wait for a man and you don't get the man you are waiting for? Yeah?
So you'll wait forever.
You wait forever. So do something that will get, in fact, do something and it will get you on the line. Like we meet on the line and make something that is one. And for this able men also, jamaa wangu, acha kutegemea dada ambaye amefanya bidii yake. Hata wewe fanya bidii bana. Jua kwa hiyo nyumba wewe ndio kiongozi, wewe ndio kichwa, yeye ni shingo. Shingo inamaanisha nini? Ana support tu, si eti ana provide. You are supposed to provide, but she is supposed to support. She's just a supporter, an helper.
So
Like kama huko, she's there for you.
Kama nyumba haijalipwa, I'm the one who's supposed to know.
You are the first person who is supposed to pay that rent. You should pay for her hair. Kuna neno, kuna jamaa, kuna nini fulani ya mtaani inasema kwamba ukisikia umbwa wako imeanza kukubwekea, jua kuna mtu anamlisha. So usikae hapo ukisema mtu nini umbwa wako ianze kulishwa na uanze kupiga panganga.
There is nothing painful.
Give that person money, make her nails, my friend. You must make the woman that you have, you want. You don't look for woman that you want. You just make that woman. So pia ukipata mtu ambaye ako na bidii yake, ako na mind yake mzuri, ako na nguvu, ako na mind mzuri ya kukua the next be the next first lady, please support that lady. Huyo ndio mtu ambaye unafaa kukuwa naye. Lakini ukijaribu kuangalia vitu zingine, let me tell you, vile huyo ananunuliwa wig, vile huyo anawekewa nails, vile huyo anapelekwa salon, pia unaweza peleka wako. So toa pesa, daddy.
Alafu ladies pia, if we decide to support you, eh?
Yes.
We don't want a scenario where there is another guy who was crying here on social media.
Yes.
She supported the lady and took her to school.
Yes. Hii mambo ya kupeleka watu shule pia muache.
And then after taking this lady to school, the lady after graduation akasema, "Hakuna mahali naendana na wewe, wewe tuachane na wewe, sitaki story zako.
Yes. Ehe. Ehe. Ehe.
In fact, I'll pay you the money you used to pay my school fee."
Yes. That is so, I saw. In fact, let me tell you.
And they keep on crying here, "I want somebody that we shall support each other and grow together."
Yes. And also, let me tell you something. I also saw another thing is that same applies. Mimi nakwambia hizo vitu zina apply pia kwa majamaa. There's a guy who alikuwa amesapotiwa na a wife, a lady, and in fact that lady gave her money, bought her, in fact hakuwa na pesa, huo dem ndiye akamwandikia the interview, akamwandikia script ya interview, akamwandikia CV, akafanya kila kitu hadi from zero to a 73,000 paying job. Lakini jamaa akamwambia, "Bana, siwezi." But we, me what I can tell you, tusipelekane shule.
But my love, if you do that to me, I will love you forever.
No, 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 no.
I will not leave you, please.
This gender is also, but usipelekane shule bana. Kama mtu akufunzwa na babake, akufunzwa na mamake, songeni mkisonga. Anzeni na biashara. Hiyo pesa ya kupeleka shule weka kwa biashara.
All right, all right, all right, all right.
Both genders, kila mtu. Lakini hata mi ningependa waku but
Alright, tunasema asante sana kwa muda wako na asante kuwa na sisi tulipoanza hii show ya Rumba.
yes. Yes.
Tumekuwa na mazungumzo hapa ambayo tunatumai kwamba yameweza kujenga, kwa sababu lengo letu ni kukuja hapa kuzungumza na wewe kupitia studio hapa ya Planet GIM na kuhakikisha kwamba lile tatizo ambalo tumekuwa tukipitia tunaweza kutatua tukiwa sisi sote.
Yes.
Kwa hivyo tumefika tamati ya show yetu na tunasema asante sana kuwa nasi na tunasema kwamba uweze kuwa na wikendi murwa, wikendi njema.
Yes. Yes.
Kama vile sisi Bwana Word Bella kuanzia kesho ni kuanza kuchapa sherehe pale moja kwa moja.
Yes.
Unajua mwaka umeisha na makampuni tayari yashaanza ma AGM pale, ma end of year party.
Yes. Yeah, very true. Yes.
So sisi tutakuwa tunaanza yetu pale na next week yote ni kuchapa sherehe moja kwa moja.
Yeah, yes. Na pia umealikwa we, my fan. Umealikwa. Wewe.
Hatujawaalika kwa sababu this is an in-house party.
Ah, mi nimekualika kwa yangu.
This is an in-house.
I have one also. Papa Omari, I have one.
Okay.
Ninamwalika.
Utawaambia next week on Monday. Kwa hivyo tunasema shukran sana kuwa nasi na shukran kwa muda wako.
Yes. Yes.
Na tunaomba tunawahi kwamba utakuwa na weekend njema na utakuwa na usiku mwanana.
Mm-hmm. Yes.
Kama pale ni Friday, wale ambao wanaenda kesha, endeni kesha kanisani muweze kuomba na kushukuru Mungu.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wale wa kwenda kuchapa sherehe au hujakatazwa, fika pale chapa sherehe yako, lakini hakikisha kwamba you are a peaceful person.
Mm. Mm.
Kwa hivyo
Yes, as it is written, vile pia imeandikwa hata katika hiyo chupa hapo chini kuna vile imeandikwa responsible.
Responsible.
Responsibly. So everything need responsible.
Drink responsibly. Be careful.
Anything you do, be responsible. Mm-hmm.
Ukweli kabisa, na tunawatakia muda mwema, mkuwe na weekend yenye baraka na fanaka, na tutakutana tena hapa on Monday.
Mm-hmm. Kama Team Planet GIM, kama Team Rhumba, Papa Wobela hapa na Papa Omari na Lenga Wobela himself hapa, tunauishia wikendi ambayo ni ya fanaka, la burudani, wikendi ambayo mafanikio.
Na mafanikio.
Kama una travel tunakuombea ukaweze kufika salama. Si mbarikiwe sana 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 hadi tuweze kupatana Jumatatu.
Jumatatu. Kweni na usiku mwema.
Mwana, oh yes, usiku mwema. Ni usiku mwema.
Ni usiku mwema.
We salute you, our fans.
Bye.